Sasa hiyo ndio hali yako ulionayo, na kama utaendelea kukaidi, ina maana utaendelea kuoza kidogo kidogo mpaka utakapopoteza maisha.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
my demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.
Sesi, mjukuu wangu,
Taswira iliyogoma.
Abe bibi.
baba yako amefariki na mtu aliyesababisha kifo chake yupo. Alikuwa kwenye chama lakini amejitoa. Hatutakiwi kumuua. Kinachotakiwa ni kumrudisha kwenye chama, na mtu wa kufanya hiyo kazi ni wewe.
Sasa bibi, huyo mtu ni nani? Huyo mtu ndo huyo. Sasa mbona inaonekana amekufa? Na tunawezaje kumrudisha kwenye chama?
Huyo mtu hajafa, ila yuko hapo kwa muda wa miezi 6, lakini atarudishwa kwenye ufahamu wake, na atakaporudishwa kwenye ufahamu wake itabidi arudishwe kwenye chama.
Sasa mimi nitaanzia wapi? Na unavyosema kuwa mimi ndo natakiwa kumrudisha huyo mtu, na inavyoonekana huyo mtu hayupo huku.
Wewe una nguvu, si mtoto. Hivyo nenda ukafanye kazi uliyotumwa.
Karibu baba mchungaji.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndio. Vipi, anaendeleaje mgonjwa?
Nashukuru Mungu, lakini hali yake ni kama unavyomuona, bado hajazinduka.
Usijali, kwa sababu maisha yake tumeshayakabidhi mikononi mwa Bwana, kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna kitakachoharibika. Hakuna mtu yoyote ambaye aliamua kumkabidhi maisha yake Bwana akaharibikiwa au akapoteza. Oh, samahani kidogo, dakika moja.
Baba mchungaji, baba mchungaji, baba mchungaji, naona Mungu anatenda miujiza. Mgonjwa wangu nimemwona amechezesha kidole.
Ah, Naam, naam. Basi tufumbe macho ili tuweze kuomba. Naamini baada ya maombi hali yake inaweza ikatengemaa.
Sawa baba mchungaji.
Baba, naomba kwa jina lako, naomba kwa ajili ya uzima wa kijana huyu, naomba uweze ukatende miujiza. Nenda ukamwatamie huyu kijana, ukampe uponyaji, ukamponye ili aweze kuwa imara, aweze kuwa sawa, aweze kurejea katika hali yake ya siku zote. Najua kabisa haya ni mapito tu katika maisha yake. Tunakuomba wewe kwa sababu ni mwema, tunakuomba wewe kwa sababu ndio kimbilio letu, hatuna mwingine wa kukukimbilia zaidi yako Baba. Tunakuomba Baba uliye juu mbinguni, tunakuomba Baba mfalme wa wafalme, tunakuomba Yesu Kristo mfalme wa Nazareth, tunakuomba ukamwatamie kijana huyu, ukamwatamie ili naye aweze kuketi mahala pa juu patakatifu kama ambapo unaketi Baba, in the name of Jesus Christ. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen. Amen.
Bwana ametenda.
Dada, samani, kuna mtu yote umemwona amepita?
Mtu gani?
Kuna jamaa mmoja hivi mfupi, lakini amebeba begi, alikuwa anakimbia.
Kwani amefanya nini?
Ametuibia begi letu. Alafu sisi wenyewe ni wageni mtaa huu.
Oh, amevaa kofia afu kabeba begi mgongoni.
Ya.
Ameelekea huko.
Una uhakika?
Ndio.
Una uhakika dada ameenda huku?
Ndio, si mbonge mbonge hivi yani mnene.
Ndio.
Kaelekea huko.
Oh,
Oa, mdogo wangu. Wewe umewezaje? Mbona hajaniona?
Mimi naweza kufanya hivyo. Kwa nini umeiba?
Nisikilize mdogo wangu. Haya ni maisha. Mimi nadhani kama ukikua utaelewa na maana gani. Ya, mimi nimeiba kutokana na maisha yangu. Yaani mimi mwenyewe mgegea, yaani mimi bila kufanya vitu kama hivi hapa siwezi kutoboa kichangu. Sure. Ya.
Usije ukarudia tena, utakuja kufa. Sasa sikiliza, mimi nimekusaidia, kuna kitu nataka unisaidie.
Sawa. Kitu gani hicho? Wewe niambie chochote, mimi nakusaidia.
Kuna sehemu mimi naelekea lakini sipajui.
Yaani inawezekana vipi? Kwa sababu wewe mwenyewe hapo umenisaidia sijaonekana, yani inaonekana wewe ni wizard. Kwa hiyo una uwezo wa kwenda sehemu yoyote. Inawezekana vipi wewe upajui? Na hiyo sehemu ni hapa hapa au mazingira gani?
Ndiyo, mtaa huu.
Sawa, haina noma, mimi nitakusaidia. Ila nilikuwa naomba tutoke maeneo haya. Maana asije jamaa kanikosa akarudi tena hapa hapa. Sawa? Wenzetu wetu.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
my demon, my demon, yeah.
Hebu niambie wewe umefanyaje fanyaje? Pale umewezaje hadi mimi nikasionekane?
Nilitumia tu nguvu za kawaida.
Nguvu ya kawaida? Unajua mimi nilikuwa sionekani pale. Alafu unasema nguvu za kawaida. Kwa hiyo nataka kuniambia hadi sasa mimi sionekani?
Hapana, sasa hivi unaonekana. Nimeshakurudisha kwenye hali yako.
Ah! Wewe ujue sio mtu mzuri, ujue kichaa. Ujue. Sasa mimi nguvu kama hizo ningezipata mimi yani. Oya, mimi ningewapiga sana. Ningewakafua. Yaani mimi nilikuwa naenda kwenye nyumba ya mtu nasafisha sebule yote. Mtu anaona ule mfatu unanyanyuka unaondoka afu mtu haonekani. Ya, nilikuwa naondoka nao kibampani au mundani.
Oya, humu ndani mwanangu ungekuwa kama naniliu, yani jinsi gani? Ya. Sema baridi kichangu. Uliniambia kwamba kuna sehemu unataka kuenda nikusaidie. Ya, hiyo sehemu ni kwa nani yako?
Kama nilivyokuambia, mimi kuna mtu nataka nikaishi kwake. Na kama nikifanikisha kwenda kuishi pale, nitakusaidia hayo yote unayoyataka wewe.
Baridi. Lakini hujue wewe ni wizard. Ya, yani una uwezo wa kuingia sehemu kichawi. Wakuone, wasikuone, yote wewe unaweza. Kwa nini sasa wewe usiende kichawi?
Hapana, mimi sitaki nitumie njia hiyo. Nataka nitumie njia ya kawaida. Kama nikitumia njia hiyo ataniogopa. Na nataka nikaishi pale kama binadamu wa kawaida.
Lakini mimi sipajui. Simjui huyo mtu, sipajui hapo anapoishi. Nawezaje kukusaidia?
Kuhusu hilo usijali. Angalia pale.
Huyu mdada huyu mimi namfahamu, nishai kumuona sehemu. Ya, lakini anapoishi sijai kupajua. Ila usiwaze, mimi mwenyewe mgaigai, yani mtoto wa mtaa huu. Si unajua zile. Yaani mimi nitafanya kila njia, lazima nitapajua. Mimi nitakusaidia, usijali mdogo wangu. Ila niahidi kitu kimoja. Nikikusaidia unanipa hiyo dawa.
Kuhusu hilo usijali.
Au sio? Kwani ile na kwa mzee wa yayo, mzee wa kuyayuka, mzee wa yayo, mzee wa kuya, oya we, nitawakafua. Oa, sio mchezo ninavyokuambia, ni mimi kokote naingia. Ya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naam kijana, vipi maendeleo yako?
Kwa sasa naendelea vizuri kama unavyoniona.
Safi sana. Mimi nadhani kwamba maombi pia yamekusaidia, kwa sababu bila maombi sidhani kama ungefika kwenye stage kama hii. Mungu ni mwema, kila kitu kitakuwa sawa.
Oh, baba mchungaji.
Na
Habari?
salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Naona umefika muda.
Sina muda mrefu, nilikuwa tu namjulia hali mgonjwa wetu. Hata hivyo nimefarijika kusikia kwamba anaendelea vizuri.
Ni kweli, kwa sasa anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Sema bado tu hajarejesha kumbukumbu zake.
Kama Mungu aliweza kumrudishia fahamu zake, nadhani pia atatenda miujiza yake, hata kumbukumbu pia zitarudi. Haleluya. Na basi naomba tusimame ili tuweze kuomba. Ya maisha yake huyu kijana tuyaweke mikononi mwa Bwana. Haleluya. Basi tunaweza tukasimama ili tuweze kuomba. Basi tufumbe macho na tuombe. Baba aliye juu mbinguni, Tunaomba kwa jina lako, tunaomba kwa ajili ya uzima wa kijana huyu, tunaomba kwa ajili ya kurejesha kumbukumbu za kijana huyu. Kama kuna nguvu za giza, kama kuna ushetani, kama kuna mkono wa mtu, basi navunja, naondoa, nakemea, navunja, nasambaratisha kila aina ya nguvu ya giza ambayo inatawala kwa kijana huyu. Naomba ukampe uzima, naomba ukamrejeshee kumbukumbu, ukampe nuru, ukampe amani, ukampe uzima kama vijana wengine. Tunaomba kwa sababu ulisema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Naomba ukamfungue kijana huyu, naomba ukamuoneshe kijana huyu na ukampatie uzima, ukampatie kumbukumbu, ukampe nuru, ukampe amani, ukampe uzima kama vijana wengine. Naomba umbariki pia mwanamke huyu, aendelee kuwa na moyo huo huo, aendelee kusaidia watu kama ambavyo anasaidia, awe anawajua au hawajui, lakini asisite kuwasaidia. Naomba umbariki pia kijana huyu, ninaomba kwa jina lako Baba. Wewe ndo simba wa nyika, wewe ndo mfalme wa wafalme. Tunaomba kwa jina lako Baba, naomba ukabariki, naomba ukatende miujiza kwa kijana huyu, aweze kurejea katika hali yake ya siku zote, aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Oh, in the name of Jesus Christ. Ninaomba kwa jina lako Baba, ninaomba kwa jina lako Baba, kwa jina la Yesu Kristo mfalme wa Nazareti, ninaomba kwa jina lako. Ulisema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Basi naomba umfungue kijana huyu, naomba umfungue, naomba umfungue kijana huyu kumbukumbu zake, aweze kurejea katika hali ya kawaida. Ninaomba Baba kwa jina lako, ninaomba kwa jina lako Baba Yesu Kristo mfalme wa Nazareti, naomba umsaidie kijana huyu aweze kurejea katika hali ya kawaida. In the name of Jesus Christ. Amen.
Amen.
Tunaweza tukakaa.
Sesi, hapa mahali ulipo si mahali sahihi. Unatakiwa kufika kwa babako mdogo.
Sawa bibi, lakini huyu mtu niliye naye hapa ni sahihi, maana ni mwenyeji wa maeneo haya. Kwa hiyo anaweza kunisaidia nikapajua kwa babangu mdogo haraka. Na niliongea naye akaniambia kuwa atanisaidia.
Sawa, ila kule babako mdogo ameshazinduka. Ina maana akirudisha fahamu zake tu unatakiwa uwepo pale kufanya kazi yako. Kwa hiyo hutaki kuchelewa hapa muda mrefu, sawa?
Sawa bibi, mimi nimekuelewa, lakini natakiwa nawe unisaidie.
Dogo, unazungumza na nani?
Nilikuwa nazungumza na bibi.
Wewe bibi yako yuko wapi? Na amepajuaje?
Bibi yangu anaweza kupajua mahali popote pale nilipo. Yaani kiufupi yupo tu kama mimi.
Ya, nakubali.
Vipi huko ulikotoka? Umefanikisha kupajua kwa babangu mdogo?
Hapana, mimi nilikuwa sijaenda kufanya hiyo issue. Ila sasa hivi nilikuwa nimeenda kufosi nini mazingira hiting. Lakini naenda kwenyewe na kutadharau tu mazingira ya ovyo tu. Ila wewe usijali, mimi siko mtaa hapa, lazima nipajue. Usiwaze wala nini, kuwa free, kuwa na amani, au sio?
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha,
my demon, my demon, yeah.
msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon.
Nelson, Kwa hiyo bado nakaidi kurudi kwenye chama.
Mimi nishakwambia mama, sitaki kujihusisha na mambo kabisa ya ushirikina. Mimi nimechagua kumtumikia Mungu sasa hivi. Hata neno la Mungu lenyewe linasema tujiweke mbali kabisa na mambo ya kishirikina. Mimi nimechagua njia iliyo njema. Hebu niacheni basi. Niacheni kama ambavyo nawaambia kila siku.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
my demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
Karibu tena baba mchungaji.
Asante sana. Sasa unajua sawa ni mgonjwa, lakini hapaswi kukaa tu ndani muda wote. Unatakiwa ujitahidi sana kumtembeza, kumfanyisha mazoezi. Unajua kwa kufanya hivyo pia itamtengenezea taswira tofauti, kwa sababu atakapokaa tu ndani muda wote hata akili pia itakuwa inaganda. Lakini utakapokuwa unamtembeza na kumfanyisha mazoezi, atakuwa ana adapt vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo itampelekea pia hata kumbukumbu zake kuweza kurejea, kwa sababu hata maandiko yanasema jisaidie ili na mimi nikusaidie, jipambanie ili na mimi nikupambanie. Kwa hiyo utakapokuwa unapambania afya ya kijana wetu, ina maana hata Mungu pia naye atakuwa anaona jitihada zako au jitihada zenu kwa ujumla. Kwa hiyo naye ataleta baraka zake. Haleluya.
Nimekuelewa baba mchungaji, lakini pia nipende kukushukuru. Umekuwa ukionyesha moyo wa tofauti sana toka mgonjwa wangu yuko na hali mbaya mpaka alipofikia, ukuonyesha kukata tamaa, bado ulitufariji na unaendelea kuwa pamoja nasi. Nikushukuru kwa mara nyingine. Mungu azidi kukubariki na akulinde pia.
Haleluya. Basi nikuache na amani ya Bwana.
Amina, uende salama.
Amina.
Aya.
Yule ni nani? Namwona sijawahi kumwona hata siku moja.
Ni kweli huwezi kumfahamu. Yule dogo nilikutana naye jana. Unajua jana kuna shida ilinipata kidogo kichangu. Kuna watu walikuwa wananiitia kwa kuweka hakuna mwizi mwizi, si unajua dakika mwisho dogo mimi kanipiga tagi. Umeona? Kwa hiyo alivyonipiga tagi, yeye mwenyewe akawa anahitaji nimsaidie, anamtafuta babake mdogo. Ya, kwa hiyo yupo kwenye michakato hiyo, namtafutia babake mdogo.
Sasa unawezaje kuishi na mtu ambaye humfahamu? Huoni kama hilo ni tatizo?
Ya, ni kweli. Lakini siku zote tusiamini kwenye matatizo. Ya, mimi mgwani, si unajua? Yaani linalotokea hilo ujue limepangwa na saa godi. Ya. Alafu kama nilivyokuambia, yule mimi kanisaidia. Kwa hiyo siwezi kumwacha. Lazima na mimi nimpe msaada. Ushaelewa? Ya. Na kingine nataka nikwambie, yule dogo ni wizard. Ya, sure. Unajua kwa nini? Kipindi nakimbizwa jana, yule dogo sijui kafanya mauzauza gani kichaa. Oya, sionekani wale watu wamekuja hadi pale. Sure ujue sio story nakupa. True mwanangu. Mimi nakwambia. Oya, dakika ya mwisho wale watu mwanangu wananisaka, wanamuuliza yule yule dogo yule wanamuuliza. Oya, haujamuona mtu hapa kapita? Oya, mimi alinichanganya ujue. Ila nikasema kweli ile ilikuwa riziki yangu. Sure kicha yangu nimeishi nayo. Kwa hiyo yani yule pale yule itabidi tu mimi nimsaidie. Vipi mule katika kipaseli umeweka nini?
Oh, mule. Nilikuwa nyumbani nimepoa, nikaona nikupikie tambi au hujazimisi.
Poa, wewe ulijuaje mimi na ubao ule dogo yenyewe hajala hadi sasa hivi?
Okay, sawa basi nitakula.
Au si? Kwa tunaenda au unaenda?
Mimi naenda nyumbani.
Basi poa, haina noma.
Hapo.
Baadaye au si?
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
my demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini?
Nelson, kwa hiyo bado nakaidi kurudi kwenye chama.
Mimi nishakwambia mama, sitaki kujihusisha na mambo kabisa ya ushirikina. Mimi nimechagua kumtumikia Mungu sasa hivi. Hata neno la Mungu lenyewe linasema tujiweke mbali kabisa na mambo ya kishirikina. Mimi nimechagua njia iliyo njema. Hebu niacheni basi. Niacheni kama ambavyo nawaambia kila siku.
Unavyosema unajijua ulivyo, unajiona uko sawa?
Sasa mimi nikoje na hali gani? Mimi mbona niko sawa eh? Mimi niko sawa mzima kabisa.
Laiti ungejua jinsi ulivyo, usingetembea hata mitaani. Na kina Sambongo tu wanakuhifadhi, ni mizimu tu inayokuficha. Sasa hebu jiangalie kwenye kioo sura yako, jiangalie kwenye kioo. Sasa hiyo ndio hali yako ulionayo, na kama utaendelea kukaidi, ina maana utaendelea kuoza kidogo kidogo mpaka utakapopoteza maisha.
Jovin, nini shida?
Kuna ndoto nimeiota. Sielewi na maana gani.
Pole sana Jovin, ila we bado ni mgonjwa na muda mwingi unakuwa umepumzika humu ndani. Kwa hiyo lazima inapotokea umepitiwa na usingizi, ndoto kama hizo ni kitu cha kawaida tu. Lakini pia nilikuwa ninaombi tungeweza kutoka nje ukarefresh kidogo mind, huenda ikawa ukawa sawa.
Lakini mimi sijajiandaa. Nawezaje kutoka hivi?
Mbona hivyo tu ulivyovaa una muonekano mzuri, na pia hatuendi mbali. Nyanyuka twende.
Bahari ikichafuka, matokeo tsunami. Upepo wa dhambi ukikukumba, inakushuka thamani. Oh, tope langu limechafua, badala kwenda imerudi dunia. Umezunguka, ubaya nilotenda umenirudia. Kikweli bado mi siamini kama nanitesa mapenzi, ugumu naipata, roho yangu inauma. Mbona mimi nilimuamini, nikampa vyote navyovitaka, siyo nyumba gari, mali zangu zote mimi nilimpatia. Oh, Irimo, oh my Irimo, oh my Irimo, oh my Irimo.
Simulia stori yoyote ile unayoikumbuka.
Kiukweli hakuna kitu ambacho nakikumbuka na siwezi kukusimulia chochote.
Okay, basi tuachane na hilo. Mimi kuna stori fupi nzuri nataka nikuhadisie. Naomba utege sikio lako kunisikiliza.
Sawa, nisimulie tu.
Kuna familia moja walikuwa wanasujudu sana mambo ya kishirikina. Lakini katika ile familia kila mtoto anatakiwa kutoa kafara kwa namna yake anavyojua yeye. Lakini kuna kijana mmoja alitaka kujiengua kwa sababu yeye alikuwa hapendi sana mambo ya kishirikina. Yote hayo alikuwa anataka kuyafanya kutokana na kafara yake alikuwa kashaitambua. Aliambiwa kwamba yeye atakapooa mwanamke wake akishika ujauzito, yule mtoto atakufa, ikiwezekana hata na mwanamke wake atakufa kabisa. Lakini pia yule kijana mwanamke wake alikuwa ni msoma Biblia sana, na yale matendo alikuwa yakimuudhi.
Stop. Wewe nani kakupa ruhusa ya kusoma Biblia ndani ya nyumba yangu?
Alikuwa akitamani sana kushiriki tendo la ndoa na mwanamke wake, lakini alikuwa anawaza sana na kutafakari. Je, mwanamke wangu akishika ujauzito, lazima mwanangu atatolewa kafara au mke wangu anaweza akafa kabisa. Nifanye nini ili kuliepuka hili? Kuna siku mwanaume alitoka akarudi akiwa amelewa, na baada ya pale ndio siku ambayo mwanamke alitumia nafasi ile kuenjoy na kuburudika na mume wake, akijua kwamba ile ndio faida, pasipo kujua kwamba mume wake alikuwa hataki kufanya lile tukio kutokana na kafara inayotakiwa kutolewa. Unajua baada ya hapo kilitokea nini? Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, yule mwanamke alishika ujauzito. Ndani ya muda mfupi sana, ule ujauzito uliharibika, ishara ya kwamba tayari yule mtoto alitolewa kafara.
Nelson. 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 Nelson, tumbo linaniuma sana.
Jovin,
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
my demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
Wewe ni nani? Eh? Jasmine iko wapi?
Jasmine, Jasmine ndo nani?
Hapa ni wapi kwani? Jasmine ni mke wangu. Eh, wewe ni nani?
Jovin, relax. We bado unaumwa, haujarecover vizuri. Naomba usijipe sana pressure. Hebu turudi nyumbani ukapumzike.
Tunyanyuke mimi na wewe, twende kwa yule mama, pengine anaweza akatusaidia, kwa sababu inaonekana anaijua vizuri sana hii familia na inaonekana na mambo mengi sana yanayohusu hii familia.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
my demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon,
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
oh, oh, Mola nipe ujasiri. Dunia imejaza mengi yanayoonekana na yasiyoonekana. Linapotoweka jua
Jovin.
ndipo hofu na mashaka.
Jovin,
Madam,
mbona umekaa peke yako hapa alafu unaonekana una mawazo sana?
kuna vitu nilikuwa navifikiria tu, ndio maana nilikuwa nimekaa peke yangu hivi.
Ah, lakini Jovin, unaweza kunisimulia chochote kuhusiana na maisha yako ya nyuma?
Ndiyo, naweza nikakusimulia, lakini kabla sijakusimulia nilitamani nifahamu nilifikaje hapa.
Oh, nilikukuta njiani ukiwa umezimia, umepoteza fahamu. Lakini katika ile sehemu nilikuta baadhi ya watu, kuna tukio walilishuhudia. Walinieleza kuwa wewe ulikuwa na wenzio wawili, lakini wale kwa bahati mbaya walipoteza uhai pale pale.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
my demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon.
Lakini kabla sijakusimulia nilitamani nifahamu nilifikaje hapa.
Oh, nilikukuta njiani ukiwa umezimia, umepoteza fahamu. Lakini katika ile sehemu nilikuta baadhi ya watu, kuna tukio walilishuhudia. Walinieleza kuwa wewe ulikuwa na wenzio wawili, lakini wale kwa bahati mbaya walipoteza uhai pale pale. Ukawa umebaki wewe peke yako. Ndio nikachukua maamuzi ya kukupeleka hospitali. Lakini kabla sijakupeleka hospitali, tulifanya jitihada za kutafuta ndugu zako, lakini bado hatukuwapata. Ndio nikafanya maamuzi na kukupeleka hospitali. Nilipopatiwa ruhusa ya wewe kurudi nyumbani, ikabidi nije na wewe nyumbani kwangu kwa sababu sikuwa na sehemu yoyote ile ya kukupeleka. Ndio maana umejikuta uko hapa kwangu.
Mimi naitwa Nelson, jina langu halisi ambalo nilipewa na wazazi wangu na ndilo ambalo huwa nalitumia na sio Jovin. Lakini pia nilitamani nifahamu, kuna hadithi ulikuwa unasimulia pale muda ule, ile story wewe umeitoa wapi?
Nina rafiki yangu huwa mara nyingi tukikutana anapenda kunisimulia stori tofauti tofauti, lakini stori hii niliipenda sana, na ndio maana nilifanya maamuzi ya kukusimulia wewe baada ya kukuona haupo sawa. Vipi, Kuna shida hapo?
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
my demon, my demon, yeah.
Hakuna shida yoyote. Lakini ile hadithi ilikuwa inaendana kwa asilimia kubwa sana na historia ya maisha yangu. Unajua, sisi kwenye ukoo wetu na familia yetu ilikuwa inaendekeza sana imani za kishirikina, kitu ambacho kimerithiwa kutoka kwa mababu na mababu hadi kufikia sisi kwa upande wetu. Mama yake mama alikuwa anapenda sana kufanya tamaduni na mambo ya kishirikina, kitu ambacho kilimpelekea sasa amrithishe mpaka na mama yetu, lengo tu aendeleze mila na tamaduni za ukoo wao. Najua sisi tumezaliwa wawili tu, mimi pamoja na kaka yangu, na sisi wote tuliingizwa kwenye mfumo wa urithi wa huu utamaduni, mimi pamoja na kaka yangu. Na ili uendelee kubaki kwenye hizi imani lazima utoe kafara. Kwa mimi na kaka yangu tulikuwa tunatoa kafara. Kaka yangu yeye alikuwa analazimika kutoa kafara kila mwanamke anayelala naye. Hakuna mwanamke aliyeweza kumkatalia. Alikuwa kila akilala na mwanamke lazima yule mwanamke afariki, na ndiyo kafara yake inatimia. Na kama mwanamke akimsumbua, labda hamtaki au anamkataa na anaona kabisa huyu anafaa kwa ajili ya kafara yetu, anatumia mafuta, akimgusa tu anamkubalia, na hapo ndipo kafara yake inapoenda kutokea.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
my demon, my demon, yeah.
Lakini kwa upande wangu mimi, kafara yangu nilikuwa naruhusiwa kuwa na mwanamke, kuoa, lakini mwanamke yeyote ambaye nilikuwa nikimuoa alikuwa hawezi kujifungua mtoto, kwa sababu mtoto alikuwa anafariki akiwa tumboni. Na huyu mwanamke ambaye nilikuwa naye kwa sasa alikuwa mwanamke wangu wa 8. Wanawake 7 wote wa kwanza walifariki.
Oh, Irimo. Oh, my Irimo. Oh, my Irimo.
Kuna namna maisha yangu nilikuwa naona yako sawa na alikuwa kwenye mwelekeo mzuri kabisa. Nakumbuka nilikuwa na maisha yangu mazuri tu, mimi na mke wangu tukiwa na ndoto ambayo kila mmoja alikuwa anatamani ifanikiwe. Ndoto yangu kubwa ilikuwa nilikuwa na familia ambayo ina furaha, ina upendo, na hata nikiamka asubuhi nianze na salamu za watoto wangu, lakini pia nimuone mwanamke wangu akiwa na watoto wake. Mke wangu Jasmine nilikuwa nampenda mno. Alikuwa amebeba ndoto yangu kubwa, ndoto ya kila mwanaume ya kuwa na familia. Lakini sasa ile ndoto imekatika ghafla. Jasmine haipo tena, na kila ambacho nilikuwa nakiwaza na kukifikiria siwezi kukipata tena.
Lakini hilo unaloliwaza wewe sio wewe peke yako tu. Kila mwanadamu anatamani kuwa na familia yake na kuiendesha vile anavyopenda yeye.
Ni kweli, lakini hakuna anayepanga kuzaliwa kwenye familia ambayo anaishi. Kila mtu anapambana sana, lakini inakuwa kinyume kulingana na familia ambazo amezaliwa.
Najua huwezi ukajichagulia familia ya kuzaliwa, lakini wewe mwenyewe ndio unayetakiwa kupambana na kujitoa kwenye yale mazingira uliyoyakuta kwenye familia yako na ukaishi vile unavyotaka wewe.
Nimejaribu sana kufanya hivyo, lakini familia yangu mara zote inanirudisha nyuma. Natamani niwe na watoto, niwe na mke ambaye atanipenda kama nilivyokuwa naishi na Jasmine, lakini kila nikimpata mwanamke anafariki au mimba yake inaharibika.
Usijali Nelson, Pasta yupo, naamini atatusaidia, tutapata watoto wetu. Wewe vipi? Mbona unakuja kwenye nyumba za watu na kuanza kugonga milango kwa fujo hivi? Kuna shida gani?
Samahani dada yangu, nilikuwa naomba nisaidie, kuna vijana wananikimbiza wanataka kunibaka.
Kukubaka? Kwani wewe umetokea wapi?
Nimetokea Njombe. Yaani dada yangu, mimi naweza kufanya kazi yoyote ile. Naomba nisaidie.
Na huku ulikuwa umekuja kwa nani?
Nilikuwa nakuja kutafuta kazi na sina ndugu yoyote huku. Naomba dada yangu nisaidie.
Karibu. Hebu niambie, kwa nini usiku wote huu? Na kwa nini nyumbani kwangu na hujaenda kwenye nyumba nyingine ile? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sesi. Nilikuwepo Njombe, kuna mtu alinipigia simu ya kazi na akaniambia kuwa kuna kazi imepatikana. Ndio nikaamua kuja huku. Nilipofika huyo mtu nikawa nampigia simu zangu akawa hapatikani. Nilikuwa nimechoka na muda ulikuwa umeenda sana. Ndio hapo nikaamua kujipumzisha kwenye jumba bovu. Hapo ndipo nikawaona hao vijana na wakataka kunibaka. Nikaamua nikimbie. Nilipokuwa nakimbia nikaona nyumba ya karibu ni hapo kwako. Ndio nikaamua niweze kugonga ili niweze kupata msaada.
Pole sana. Lakini sasa nawezaje kukusaidia wakati simfahamu ndugu yako yoyote yule? Alafu umekuja usiku sana, na ukitazama wewe bado ni mtoto mdogo. Hauna namba yoyote ya ndugu yako wa karibu tunaweza nikampigia nikamjulisha kwamba umefika kwangu?
Hapana, sina simu. Nilipoteza nilipokuwa kwenye harakati za kukimbia. Alafu kitu kingine dadangu, mimi ni mwaminifu sana na ninafanya kazi yoyote ile.
Sikatai kwamba labda hujui kufanya kazi, lakini uaminifu tu kwamba niseme nianze kukuamini.
Ila naweza kukusaidia kwa usiku huu, lakini uwe mwaminifu. Alafu asubuhi tutaamkia kwenda kwa mjumbe. Serikali kisha kufahamu, hapo sasa ninaweza nikawa na amani.
Usijali dada yangu.
Oh, Irimo. Oh, my Irimo. Oh, my Irimo. Oh, my Irimo.
Samani baba mchungaji, mimi na mwenzangu hapa tumekuja kukupatia taarifa kuwa tumeamua kuanzisha mahusiano. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utupatie baraka.
Hongereni sana kwa sababu mmechagua njia iliyo sahihi, njia iliyo njema. Unajua, kwa vijana kama ninyi kumkimbilia Bwana sio kila kijana anaweza. Vijana wengi wamekumbwa na wimbi la uhuni. Anataka aishi na mwanamke hata miaka 10, miaka 9 bila kuoa. Ni vitu vya ajabu. Wapo wengi, hata ukijaribu kuangalia duniani, ukiangalia Ronaldo ameishi na mwanamke almost miaka 10 hajaoa, ndo anakuja kuoa mwaka huu. Kama sio uhuni ni nini? Ni uhuni. Lakini nyinyi mmechagua njia iliyo njema. Nikijaribu kuwapeleka katika Biblia Takatifu, twende tukatazame Mhubiri 4 mstari wa 9 mpaka 10, inasema Biblia inasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Hana nani? Hana mtu mwingine wa kumwinua. Kwa maana ya kwamba nyinyi mmechagua njia iliyo njema. Mnapoamua kuungana na kuwa kitu kimoja, ina maana mmechagua mmojawapo atakapoanguka atainuliwa na mwenzake. Lakini je, yule ambaye yuko peke yake akianguka, ni nani atamuinua? Tena vijana mmeamua kurahisisha kusema kwamba yupo single. What is single by the way? Kuwa single hata kwenye Biblia Takatifu wamekataza hicho kitu. Haleluya.
Amen.
Ya, basi mimi nisiwe na maneno mengi sana kwa sababu nyinyi ni vijana wangu, na siku zote huwa napenda sana kuona vijana ambao wameamua kuchagua njia iliyo njema, njia yenye kumpendeza Bwana. Lakini nikijaribu kuwapeleka katika Mwanzo 2:24 inasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe. Haleluya.
Amen.
Sio maneno yangu, bali ni maneno kutoka kwenye Biblia Takatifu. Ina maana mwanaume ataondoka nyumbani kwake, nyumbani kwa wazazi wake, atamwacha baba yake, atamwacha mama yake, ataambatana na mke wake. Haleluya. Kwa hiyo kitu ambacho nyinyi mmekichagua ni kitu ambacho kilichochema, ni jambo ambalo lenye kumpendeza Bwana.
Amen.
Haleluya.
My demon.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
Baba mchungaji, kuna kitu kidogo cha furaha ambacho nitamani tushare na wewe hapa.
Naam. Ni kitu gani hicho?
Unajua mimi na mwenzangu hapa tunatarajia kupata mtoto, Na hapa alipo ana ujauzito.
Hilo ni jambo la heri, kwa sababu hata maandiko yanasema nendeni mkajaze dunia. Kwa hiyo unapozungumzia kuijaza dunia, haina maana kunywa Pepsi baridi, haina maana kula chipsi mayai, bali ina maana mwanamke abebe ujauzito kisha ajifungue.
Lakini mchungaji, kuna kitu ambacho nitamani kushirikishe. Unajua, kwenye familia yetu sisi tumezaliwa wawili, kaka yangu pamoja na mimi, na familia yangu ilikuwa inaendekeza imani za kishirikina sana, yaani mpaka sasa hivi. Na hiki kitu ambacho mama yetu amekirithi kutoka kwa mababu zake amekirithisha pia kwetu. Kwa hiyo tulikuwa tunalazimika vijana ama watoto tutoe kafara kwa namna yake. Kaka yangu alikuwa na kafara yake, lakini pia na mimi nilikuwa na kafara yangu. Hadi hapo unavyoniona, nimeoa wanawake 8, na katika wanawake hao 8, wanawake 7 walifariki baada ya kafara za mimba zao kutolewa. Kwa hiyo hata huyo mwanamke wa 8 naye pia alifariki wakati ambao anatafuta msaada wa namna gani ya kujitoa kwenye huu mnyororo. Kwa hiyo hiki kitu kinaniwazisha sana. Hapa mimi sielewi. Inawezekana hata hii mimba ambayo mwanamke wangu ameipata nayo inaweza kuangukia kule kule.
Pole sana katika hilo, lakini kitu cha msingi ambacho naweza kuwashauri, mnapaswa mweke siri katika hili. Mtakapofanya kuwa siri, na ndipo ushindi ulipo, kwa sababu hata ukirejea katika maandiko, mataifa makubwa yalipata ushindi kupitia kuweka siri. Ukishindwa kuweka siri katika maisha yako, hauwezi ukapata ushindi, kwa sababu utakapoweka siri, hata maadui watashindwa kutambua wakuataki kwa mfumo gani. Haleluya! Kwa hiyo iwe ndugu, jamaa ama rafiki, hapaswi kujua chochote ambacho kinaendelea kati yenu. Naomba tufumbe macho tuweze kuomba kwa ajili ya ulinzi wa kiumbe kilichopo tumboni. Ee Mungu Baba uliye juu mbinguni, ninaomba kwa ajili ya uzima na ulinzi wa vijana hawa. Ninaomba kwa ajili ya ulinzi wa kiumbe kilichopo tumboni. Naomba ukakilinde, naomba ukakiatamie kama kuku anavyoatamia mayai. Naomba ukakiatamie Baba. Ee Mungu Baba, naomba ukakifunike na damu yako, ukakifunike na damu ya Yesu Kristo mfalme wa Nazareth. Naomba ukaipe nguvu, ukaipe nuru, ukaipe ukuaji, ukaipe destination.
Umesikia kila kitu kilichozungumzwa pale na umejua kabisa kwamba yule ni mjamzito. Kwa hiyo huu ndio wakati wako mzuri kabisa wa kutoa kafara.
Kafara?
Ndio,
Kafara gani tena? Wewe si umenileta hapa kwa ajili ya kumrudisha baba mdogo Nelson kwenye chama? Sasa hizo habari za kafara zimetokea wapi tena bibi?
toa kafara ni muhimu, kwa sababu ukitoa kafara ile mizimu ndio inafurahi na inakupa wewe nguvu ya kufanya hata hilo unalotaka kulifanya la kumrudisha babako mdogo. Kwa hiyo tuanze na kafara.
Sasa bibi, mimi hujanifundisha jinsi ya kutoa kafara. Sasa nitawezaje kutoa hiyo kafara?
Ni rahisi sana.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma.
Umpunga kwa baputi ingati syabakomba mapumba. Nyambala uwe umeshindwa yenyewe kuhubiri uko nje, umeona sasa uje kwenye nyumba ya mwanangu uje kuhubiri, eh? Unamhubiria huyo, unamjua, eh? Nelson uni mtoto wa misimu wa Sambongo, umwana wa Sambongo uju uwesi wewe kumwenyea kumuhubiria, unapoteza muda wako bure. Bora uende kwenye sokoni, uende kwenye mabaa huko ukahubiri, sio hapa. Upilike.
Bibi, kwa nini mnamlazimisha mtu kupita katika njia ambayo hahitaji kupita? Eh? Nelson amechagua njia sahihi. Ameamua kumkimbilia Bwana. Ameamua kuwa karibu na Yesu Kristo mfalme wa Nazareth. Kwa nini mnamlazimisha aje katika njia yenu? Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi 21 unasema, watu ambao wamechagua matendo ya jinsi hiyo hawataweza kuona ufalme wa Mungu.
Sasa yenyewe nakwambia Nelson ni wa msimu, uache kuja kumhubiri. Na kama yenyewe unaendelea kuja kumhubiri hapa, basi Ambongo bikuti utakiona chene cha mtema kwi.
Ufunuo 21:8 nasema wachawi sehemu yao ya pekee ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. In the name of Jesus Christ. Jesus.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
my demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon,
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
oh.
Vipi, kuna nini?
Tumbo linaniuma.
Ah, limekuanza muda. Ah, pole. Basi jikaze basi, kesho nitakupeleka hospitali.
Nelson, tumbo linaniuma sana.
Basi ngoja nikupeleke sasa hivi.
Bahari ikichafuka, matokeo tsunami. Upepo wa dhambi ukikukumba, inakushuka thamani. Oh, tope langu limechafua, badala kwenda imerudi dunia. Umezunguka ubaya nilotenda umenirudia. Kikweli bado mi siamini kama nanitesa mapenzi, ugumu naipata roho
Hivi unajua mpaka sasa hivi bado sijaelewa. Hii hali inawezekanaje?
Yaani hiki kitu kimetokea tokeaje? Na ikizingatia tulifuata maelekezo yote ambayo mchungaji alitupa. Alisema tusimwambie mtu yeyote kuhusiana na hiki kitu ambacho uko nacho. Na sisi tukafanya maelekezo yote. Inawezekanaje tena kimerudi kitu hiki hiki?
Hata mimi nashindwa kuelewa Nelson.
Ina maana haujamwambia mtu yeyote kuhusiana na hiki kitu.
Hapana, sijaongea na mtu yoyote yule.
Sasa inawezekanaje hii hali? Kwa sababu hata mwanzoni kwenye ndoa yangu nilikwambia nilikuwa napitia changamoto kama hii. Na hii tena imekuja kujirudia licha ya kuwa tumezungumza na mchungaji katuhakikishia kabisa kwamba lile jambo litaweza kujirudia. Akituambia tutunze siri tu, tusimwambie mtu yoyote. Kama hatujamwambia mtu yoyote na bado hii hali tena imejirudia, ina maana kuna kitu ambacho hakiko sawa hapa.
Lakini Nelson, nimeshakwambia mimi sijaongea na mtu yoyote yule. Na ni kwa nini nitoe siri ya familia yangu kwa mtu mwingine? Mimi siwezi kukiuka kitu ambacho mchungaji ameshatuambia. Naomba nielewe.
Hapa inawezekana kuna kitu ambacho hakiko sawa. Naomba turudi tena kwa baba mchungaji, tukazungumze naye na tumueleze hiki kilichotokea, tuone anatusaidia vipi.
Sawa.
Baba mchungaji, sisi tuna changamoto ambayo inatukabili. Ile mimba ambayo alikuwa nayo Fiona, bahati mbaya imetoka bila sisi kutarajia, yaani katika mazingira ya kutatanisha. Sasa hatujui changamoto ni nini, na wakati tulitunza siri kama ulivyotuambia, hakuna mtu aliyekuwa anajua tofauti yetu sisi watatu.
Mna uhakika hamna mtu yeyote anayelijua hili swala?
Ya, hakuna mtu anayejua, na tulijitahidi sana kuitunza hii siri kama ambavyo ulituelekeza tu. Kwa hiyo hapa tunashangaa, sijui ni nini ambacho kimetokea na hatuelewi, yani haya mambo yamefikaje huko.
Na vipi hapo nyumbani kwenu mnapoishi? Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye yupo analifahamu hili swala au ni nyinyi tu mnaishi peke yenu?
Kuna mtoto tunaishi naye pale nyumbani. Alikuja kutuomba msaada, tukaona tumsaidie. Lakini hatujawahi kumwambia chochote kuhusiana na ile jambo.
Sikia, ndugu zako bado wanakufuatilia na hawapo tayari kuona unatoka katika chama chao. Ndio maana unaona anaendelea kukuandama, lakini nadhani kuna namna tutafanya ili mradi kuweza kudhibiti hili, na hakuna njia nyingine yoyote zaidi ya kuendelea kuwa karibu na Bwana. Lakini msijali, naomba tufumbe macho na tuombe. Mungu Baba uliye juu mbinguni, ninaomba kwa ajili ya kukabidhi maisha ya watu hawa mikononi mwako Baba. Naomba ukawabariki, naomba ukawape nguvu, naomba ukawaatamie ili waweze kuketi mahala pa juu patakatifu.
Bibi, nadhani sasa kafara imekamilika.
Kwa hiyo umeamua kunifuata mpaka huku, si ndio? Mmeona kumuua mwanamke wangu haitoshi. Mmeona kuisambaratisha familia yangu haitoshi. Mmeona sasa ni bora mnifuate mniharibie na huku. Eh? Ndio hicho ambacho mnakitaka. Mama, nishawaambia. Mimi sitaki tena kuendelea na hii familia ya kichawi. Sitaki hayo mambo yenu ya kichawi kabisa hata mara moja. Na nishaweka wazi. Sitaki mnisumbue. Haya, mmeshafanya kafara zenu mnazozijua. Mmemuua mwanamke wangu, mmemuua mtoto wangu, mmeua kila kitu. Mmesambaratisha familia yangu kama haitoshi. Kwa hiyo basi itoshe kwenu hiyo, mtosheke na hicho. Mniache mimi na maisha yangu niendelee huku.
Umalile. Isi kujoba, unajijua yenyewe unaongea. Wewe ni wa misimu. Tangu siku yenyewe nimekusaba tumboni. Najo vile nati huyu ni wa misimu nimewapa. Kwa hiyo maisha yako yote ni misimu. Huwa sikukata. Yenyewe umesoma ndio unaona hivi umekuja mjini ndio nadhani misimu unaweza kuikataa. Ilipo inakufuata.
Mama, nazungumza hii kwa mara ya mwisho. Sitaki tena nikuone umekanyaga hapa. Mimi sitaki kuendelea nao mambo ya mizimu. Sitaki kabisa na wala msinihusishe. Kwa sasa nimeamua kuchagua njia yangu. Niache nitembee kwenye njia yangu. Na kama mnataka tuendelee na hii hali, kupitia hii njia yangu mimi niliyochagua kupita nayo, tutaonyeshana makali. Nitaonyesha nini ambacho mimi naweza kukifanya juu yenu.
Hufanyi chochote. Wewe ni misimu, ni misimu. Huna nguvu yenyewe ya kushinda misimu. Alafu yenyewe unalalamika, unalalamika bure. Kiburi chako chenyewe cha kukataa misimu, cha kukataa kasi isiyo anakupa. Ndio maana wenyewe mke wako amekufa, kaka yako amekufa, ni wewe unasababisha. Sasa yenyewe unasema nitaona, hamna micha kuona. Basa mbongo balipo. Kuisio bagwimweno.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
my demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon,
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
oh. Oh.
Hivi unaonaje ukachana na kazi ya wizi na ukatafuta kazi zako za halali? Hii kazi ni hatari, unaweza kufa. Aya, mrudishie pochi yake. Potea hapa. Dada samahani.
Bila samani.
Nilikuwa naomba usipite hii njia kwa sababu si salama kwako. Ni bora ungeangalia njia nyingine huko ulipotoka, afu ukaendelea na mambo yako.
Hivyo una akili? Yaani mimi naenda huku unaniambia nirudi huku nyuma. Ili haya huko unakoenda kuna nini?
Lakini nimekwambia hivyo kwa usalama wako tu na sio kwa baya.
Inaonekana una akili vizuri. Samahani sana mdogo wangu. Sikusikiliza maneno yako uliyokuwa unaniambia. Laiti ningeasikiliza isingetokea lililotokea. Samahani.
Sawa. Usiwe mkaidi.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
my demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My